Yo, boom boom boom, what's up? Hapo mimi naitwa Chop Nyani Boy Mnaja. Msanii kutoka Tigers Music. Sasa tumeanza na ile kama ile brand letu au ambao umeliona hapo. Mwanaume ambaye yuko na akili aweza akatumika kama vitu kama hivyo. Sio mwanamke used, yani inamaanisha sio mwanamke ambaye ametumika sana. Yani mwanamke ni sawa sana simu ambayo imeshachajiwa, yani mtu tena na lamba ile za yake ile kamba ya kuchaji ile. Yani lamba tena anachomeka, ni lamba kama anachomeka kama ile kama yaga itoe sauti nzuri, yani sema mic imeshaziba, yani sio mwanamke kama ambaye ameshatumika. Au ndugu zangu, mwanao amefungukeni akili, wanao asili au sio? Hapa ni chopo hapo.
Yo, ladies and gentlemen, kunitaga mafatiko yenu. Sasa kusub, share na comment, tutakuwa ifanya masana. Tukutana na Chop kutoka Tigers Music, ana mengi ya kutuambia kuhusiana na muziki wake kwanza. Ila naona ameitambulisha Usiwe Used 2026. Sijui ana lengo gani kuanzia na hiyo hapo. Let's go the vibe. Mambo vipi?
Fresh.
Za miaka.
Nashukuru Mungu.
Za tangu mwaka jana.
Za tangu mwaka jana ziko fresh, maana kwa sababu kuna vitu ambavyo vilitokea tokea lakini vyote tumeshaifunika.
Sasa hivi umepigaje sasa hivi unaingiaje?
Tumeingia na Usiowe Used na tumeingia na kazi zingine mpya mpya za muziki.
Muziki sasa hivi unaupigaje kwanza tuzungumzie kwenye muziki kabla tujaja huko kwenye Usiowe Used.
Ya muziki wenyewe tunaopiga ni muziki wenyewe tunaopiga vizuri, maana kwa sababu siku hizi tunaandaa ngoma, mliandaa tu kwa kupokea mabadiliko kama mlikuwa kama mnazoea Tigers nyuma. Sasa tumeshakuwa na mabadiliko nyingine tofauti na ile ambayo ilikuwa ya zamani.
Sasa hivi kuna kitu gani tukitegemea kutoka kwenye Tigers Music?
Hapa kutakuwa mabadiliko ya wasanii baadhi baadhi ndio mtayaona yenyewe hapa, maana kwa sababu haijatambulishiwa. Lakini itatambulishwa soon hapa ya Tigers Music ambayo mtaona mabadiliko ambayo ilikuwaga nyuma hapa.
Ya mwaka jana ile ngoma gani ambayo ulifunga na mwaka?
Mwaka jana ambao ngoma tumefunga nao mwaka inaitwa Aliobe. Ya mapenzi fulani hivi.
Ipige kidogo.
Nipe kidogo.
Fanya kama unaibipu hivi.
You got my everything, mwanembolamu. If you kiss me, $1. You know, you know, you know you're beautiful baby.
Ba, asante sana.
Ah, kama hivyo au sio? Tusimalizie
Naona umechanganya lugha mbili tatu hapo. Je t'aime, you know nini, Kiingereza hicho ila
Nimechanganya lugha tatu, kaza Kiingereza, Kibembe, vyote nimechanganya.
Kiswahili.
Kiswahili na ndio lugha Na ndio lugha ambazo mimi najua.
Zimekuwa kama nne.
Hizo hapo.
Vingine Kiportugal nini?
Kiportugal hata mimi sijui kabisa.
Ile mapototorito.
Puerto Rico sijui hata salamu. Nasikiaga hivyo tu kwa sababu vituko vituko fulani hivi. Yeah.
Tumevizoea zoea nini. Ila tumeona wamekuja na hiyo Usiwe Used ndo albamu mpya au?
Tumevizoea zoea. Sio used hapana, ni brand ambayo tunataka kuelimisha vijana, Kuipromote, maana kwa sababu vijana wengi wanakuja kuchukua gharama ambazo zilikuwa za kwao.
Kuipromote yani.
Unakuja kwa mwanamke ambaye ameshakuwa used, ambaye ameshakuja na za nyumbani kwao, ndio unakuja kumweka tena, unaanza gharamia hata mtoto wake. Yani wewe mwanamke ambaye bado yuko saved, bado akingali nyumbani kwao, bado hajajua mambo ya wanaume.
Kwani ni kosa?
Ni kosa sana. Yani ukiwa kijana ambaye umeoa mwanamke ambaye ameshakuja amezaa, ama ameshatumika sana, yani mwanamke ambaye ameshakuwa mfano kama vile simu, niseme hata simu tu, hata nani, niseme hata nini, hata sehemu ile za kuwekea, yani sehemu zote zile ambazo zinachomeka chomeka zimeshaharibika, zimeshashika, yani used kama vile sasa kitu ambacho kimeshafika, kimeshashika kutu yani.
Simu chaji.
Yani niseme ile sehemu kitu ambacho kimeshaharibika yani, sio ndio unakuja kuoa. Sasa wewe mwanaume una akili hivyo?
Wewe umeshaoa?
Mimi? Mimi kusema kweli niishio kuishi na mwanamke sio eti nimeshaoa.
Au kuoa, ulikuwa umeishi naye tu.
Niliishi yani.
Umemwacha awe used ili wengine wasimchukue au?
Hapana, sijamwacha awe used, sijamchafulia nyota, ila yote yanakuwa yanatokea.
Umemchafulia nyota.
Unajua kipindi kile nilikuwa bado nilikuwa mtoto sana, nilikuwa bado sijawa na akili ya kutengeneza labda naweza nikaishi na mwanamke. Yaani kwa kama vile akili mara bado naendeshwa endeshwa, ambaye nikisikia maneno ya huyu unaenda hivyo, nikisikia wewe unaenda hivyo. Yaani walikuwa kwa sasa hapa nimeshajielewa, na ndio maana hapa nataka nitafute mwanamke ambao bado yupo sealed, amekuja kwao, mimi mwenyewe ndio ni nani nimfungue beka.
Na yule ambaye umemharibia sasa hivi, si unaona kama unakuwa umemharibia afu kukatokea mtu kama mimi nikasema ngoja niishi na hii logo yako sasa hivi, afu ndo naenda kukutana na mahusiano na mtu kama wewe.
Naomba
Haoni kama tutakuwa labda kama tumemharibia fulani?
Mimi kwanza nitasema mwanamke anisamee, maana kwa sababu ni vimeshatokea. Nitasema nisamee. Ila tusimzungumzie sana maana kwa sababu ni kama vile nitakuwa naumia kwenye roho yangu, na kwa sababu ni kitu ambacho nimeshakifanya na nikosa hiyo.
Na vijana ambao wanafanya kitu kama hicho afu tena wanakuja na brand kama hizo wanasema tutaishi nazo hizi na wanafanya vitendo kama hivyo. Una kipi cha kuwashauri? Haoni kama mnaharibu labda dada zetu?
Ah, hamna. Maana kwa sababu hapa hivi ambao nimekuja hivi. Dada ni muoe ule ule ambaye ameshafanya hivyo. Na hapo hivyo huyo atarudi tena. Lakini kwa sababu nikiwa mwanamke ambaye amekuja sealed, mimi mwenyewe ndo nimefanya chochote kile, nimemfungua mwili wake, kila kitu ambacho ni hapo hivi mimi nitadumu naye mpaka uzeeni. Maana kwa sababu si hata mwanamke ambao Yaani unamuoa mwanamke ambaye ameshakuwa maziwa, ameshakuwa huko. Sisi tunataka chuchudedi.
Ndo nasema for example vijana, unakuta kuna vijana ambao asili yao ni kuchezea tu watoto wa watu na nini na nini.
Ambaye
Haoni kama wanakuwa wanachafua labda hankali ya masista zetu?
yaani vijana wao wasikuwa wanachezea. Yaani ukienda mfano ukibahatika kupata mwanamke sildi, dumu naye. Usiende yani usije unamchukua tena unamchezea, mwisho wa siku tena unamtupa. Sisi sasa tunaanza kumchezea, yani tunamuona kama vile takataka pale. Yeah.
Kwa hiyo umesema hiyo sio albamu, brand tu.
Hiyo album, yani brand, yani brand kubwa ambayo tumetoa. Yeah, ipo hata USA. Hata unaona hapa nembo USA, USA hata ipo USA.
Kama logo yetu hapa.
Kama logo yenu hapo. Ipo USA hii brand. Kuna watu ambao wanasimamia hapo akina Alpha the King na akina Ken B. Yeah.
Tuzungumzie kusema mtu makosa yake ya zamani hayawezi akasameheka, labda kwa mfano mtu aliingia vibaya tu kwenye mahusiano ya zamani mpaka sasa hivi akaja kuingia kwenye mahusiano mpya mapya, aone labda inaweza tu ni kosa la kawaida na akasamehewa.
Kuingia aje sijaelewi hiyo swali kabisa.
Umesema used ni mtu ambaye ameingia kwenye mahusiano na akachezewa chezewa huko, labda for example, na mtu ameingia kwenye mahusiano mpya, yale ya zamani anaweza kawa kama ulivyosema wewe ni utoto, na yeye kama yeye akasema ni utoto, aone kama anaweza akachukua tu kama msamaha akapewa.
Afadhali mwanaume kuliko mwanamke. Kwanza mimi naweza nikashauriwa na wanawake wenyewe, wanawake wenyewe ndio wanakuwa nataka kujaribisha. Wanakutana na mwanaume ambaye anampenda, anaweza akamtunza vizuri. Yeye anang'ang'ania yule mwanaume ambaye anampenda. Na kingine ambao chajua wanawake, mwanamke aweze akampenda mwanaume, mwanaume ndo anampenda mwana kwa sababu ndo anakuhamisha. Sasa unampenda mwanaume, ndio maana mwisho wa siku unaenda mpenda mwanaume ambaye hakupendi, mwisho wa siku anakuoa, amekuchezea hivyo, ndio anakurudisha nyumbani kwenu, wewe unakuwa unaenda kuwa used. Si kama sisi hapo vitu kama ma used hatucheze navyo.
Kwa hiyo bwana mpenzi mtazamaji wa U S A Habari TV, mimi naona hii hapa sio wanakwambia sio album, ni brand ya kutoka kwa Chop. Chop.
Chop mnaja.
Ya, Bemnaija.
Yeah.
Kwa mwaka huu umetuletea kitu gani? Wewe kama wewe, tukiachana na Tigers Music.
Mimi kama mimi vitu ni vikali tu, nitaviona tu vitatimba sione mwanao, kwa sababu nikwambia Tigers imebadilika, japokuwa ni Tigers Music lakini imebadilika.
Ndio maana tumesema tuachane na brand ya logo ambao unaishi nayo sasa hivi.
Na Tigers ya logo najua hivyo, lakini ndo hapo mimi nafanya tu Tigers Music, lakini kwa logo yangu mimi naweza nikaletea ngoma za Kiingereza, za Kiswahili, za kwangu mimi mwenyewe nitaziona tu, nitaanza kutambulisha. Najua hata vipande vimoja nimesha post kwenye channel yangu ya Facebook, utavikuta kule vipo kabisa.
Ile ya jina Chop.
Chop, yani naitwa Chop Gige.
Chop Gige.
Gige.
Manake
Gige ni kama vile chop, chop, gige ni kama vile chop, yani Kinaija, yani gige ni Naija, yani ni lugha ya Kinaija chop.
slang ya Niger.
Ni lugha nyingine, ni Naija tu, yani kama vile Naija anapokuwa anasema kukata, ndio gige kwenyewe na Nigeria kwao.
Kwa hiyo wewe ni Baby Niger.
Yani Bembe Naija.
Umekuja ubembe bahati mbaya.
Yani mimi ni Mbembe, ila sasa tuna kama vile kuigia tu, maana kwa sababu unajua Nigeria ni sehemu ambapo muziki umekomaa sana. Ndio maana sasa sisi tunafuatilia kule, yani tunataka tuwe kama tuwaige kiaina fulani.
Yeah, upo kwenye Afro Bembe.
Afro Bembe yani Bembe to zero ndio nipo huko, maana kwa sababu mimi ni Mbembe nataka lugha yetu isonge mbele.
Bembe to the world. Lakini tunaona unaingiza na ya Niger pale.
Naingiza kwa sababu ni wavutia hata wengine ambao hawajui lugha yetu.
Walipo Niger huko waje huko.
Walipo Niger, walipo wapi, wasema watu huko mbona wanaimba kama sisi, hawa ni wa wapi? Wazee ni Wabembe, wapo DRC, ama sisi tuko kambini Nyarugusu.
Haya haya. Au sio? Bwana, nilikuwa na Chop kipindi chote kunitaga mapatiko ya usisahau kusubscribe na comment kwa kufanya sana. Tumsikilize Mr. Chop anasemaje neno la mwisho kwa mashabiki zake na kwa hao wenzake ambao wanaitambulisha logo yao hapa brand. Let's go the vibe Mr. Chop.
Ya jamii, nitasema kwa mashabiki zangu mjiandae kwa kupokea ngoma, ila japokuwa mtanisamea sana kwa sababu ile zamani ambayo nilikuwa naimba mimi na mimi nakuwa nabadilika sana, mara naimba vya vituko, mara unasema ule Mr. Chop sasa nini kituko, mara naimba vya hivi. Nitasema mabadiliko yameshakuwa nyingi sana kwangu, na kingine nitasema brand yetu sio used. Mimi nawashauria vijana usijaribu kutongoza mwanamke ambaye uko used.
Sasa atajuaje?
Atajuaje? Sasa ataona mazee yenyewe itamtambulisha.
Ah, Chop. Nimemkata kauli. Let's go the vibe, tukutane kwenye comment section. Ciao.